Wangapi kwa
Tuko wengi, tuko hapa baba.
Sijazoea ndege. Sijazoea ndege. Hii barabara tumekuja kulaunch officially. Kuja hapa tuta launch, alafu ikimalizika pia tutakuja hapa. Kuna jamaa wetu wa Kera yuko hapa. Engineer ni mtu wenu wa hapa Ruai. Si mnamjua?
Baba, tunamjua.
Si mnamjua?
Kabisa, huyo ako sawa.
So lazima atapatia vijana hapa hata kazi ya hii kazi, wamama, vijana, hata wazee.
Hata wamama.
Kila mtu apate ka portion ka kujenga kusaidika, si ndio? Kwa sababu kila mtu apate kitu ya kushughulikia. Basari zilitoka, of course kumekuwa na wale pengine hawakupata, pengine kumekuwa na shida. Nimewambia ofisi iko wazi. Hivi juzi pia tulipromisiwa na Rais 250 million ya kujenga barabara hii side yote ya Ruai na Kamulu. Kwa hivyo mtakuwa mkiona hizi projects zikiendelea kutokea, kwa sababu shida kubwa tuko nayo hapa ni barabara. Maji imeanza kufika mpaka kule Kamulu, itaendelea kurudi hivi chini. Mambo ya shule tunajaribu sana. Nimeongeza madarasa, tutaongeza shule zingine mbili mpya, hii area yote ya Ruai. Ile kitu cha muhimu naambia watu ni kazi ifanyike, na barabara ndio najaribu at least tujenge. Tukikuja kuongea 2027 ikuwe tunaongea kuna development tumefanya, isikuwe vipindi na mastori. Si ni ukweli? Watu wameanza kusema stories za jaba hawataki. Ndio sasa msitake pia mimi ni mtu wa stories za jaba. Wacheni nichape kazi, alafu nikirudi hapa kuomba kura tena tutakuwa tumesema ile kazi tumepiga, si ndio? Barabara haikuangi kitu kidogo. Hii area yote ni kama ilikuwa imesahaulika, na hiyo kutafuta pesa ya kujenga ndio imekuwa kitu natafuta sana. Shida za hospitali nataka kuambia watu mmesikia SHA ikipigwa sana. SHA imepigwa ikapigwa ikapigwa, lakini NHIF haiko, si ndio? Na mlikuwa mnalipa NHIF. Mimi nawaambia sasa utakuwa mgonjwa ndio utaanza kuishi hiyo SHA ulikuwa umeregister na ukalipa. Tafadhali register hiyo SHA, kwa sababu NHIF haiko. Afadhali uregister alafu ushalipa alafu uende upate kwa hospitali ati haifanyi. Instead usikuwe wewe hujawahi fanya kitu, sasa umekuwa mgonjwa ndio unaanza kukimbia kutafuta kitu ya kusaidia. Tafadhali mregister hiyo kitu. Ikikosa kufanya kazi pale kwa hospitali tutatua hiyo shida hapo mbele. Kama uko na mtoto amemaliza university, hata kuna mama mmoja sasa tumemwambia apeleke mtoto TVET on Monday. Tafadhali mpeleke kwa hiyo TVET, kwa sababu tuna subsidize basari za TVET ni kama almost automatic ikifika mambo ya college. Tunaongeza mahostel, hiyo TVET itabadilika kabisa. Tunaongeza hostels, hizo uwanja tunaijenga itabadilika kabisa. Alafu natafuta pesa ya hiyo barabara tufikishe mpaka kule pali TVET iko, ndio watu waweze kufika bila shida yoyote.
Lakini hii barabara imetutesa sana, hata daraja hakuna mtu anavukanga pande hii. Lakini sasa tukijengewa utafurahia sana. Hii ilianzwa na Mercy Gakuya, akaweka mawe, ikajaa mawe, mawe ikawa kubwa, akaenda. Tukamtoa tu juu ya hii barabara, tukauliza Karauri. Naye Karauri sasa ndio amekuja, akasema tutengenezea. Tutafurahia sana, sababu hata biashara ya pande yote iliisha juu ya hii barabara. Gari dogo haivukagi hii barabara, mawe ni mingi kubwa sana. Hii barabara imeenda mpaka DePaul na ndio imeshikanisha mpaka ardhi, imeenda mbali sana mpaka Mwalimu Farm inatumika kwa hii. Wakati wa mvua hatutumiagi hii barabara, tunaenda mpaka huko Kamulu mwisho, tukavuka kwa chief, ndio tukarudi hapa Ng'undu. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza pita hii barabara. Hiyo daraja inafaa kujengwa sababu hakuna gari inaweza pita, hata lori inabebangwa hapo na maji.
Okay, kwa majina yangu naitwa Francis Kashoki Muriithi. Mi ni mkaaji wa hapa King'ori Kamulu. Nimekaa hapa kwa muda mrefu kama miaka 3 hivi. Na kusema kweli mheshimiwa amekuja hapa leo ametutembelea. Na kama ndivyo venye anasema ni ukweli, itakuwa ya manufaa kwetu wananchi. Na pia kwa biashara zetu kama saa hii unapata biashara iko chini, lakini kama kukiwekwa kama lami hapa karibu, itakuwa faida yetu kwa sababu hata biashara zitainuka zaidi. Sana sana unapata hata wale wagonjwa wanaenda hospitali kwa si ina connect hapa na hiyo hospitali ya Ng'ondo. Unapata sana sana magari iwezi kupita hapa kwa njia ya amani. Alafu unapata hata biashara zetu zinaathirika kwa sababu wateja hawezi kuja kwa sababu hawana kwa kupitia, maji inakuwa imejaa kila mahali.
But kama ni hiyo ataweka barabara vizuri, hiyo itatusaidia kabisa. Kwa muda mwingi hapa tumekuwa na shida ya watoto wanakosa kwenda shule kwa sababu hiyo daraja ndio watoto wanapitia sana sana wakati wa asubuhi. Na mto ikijaa unapata watoto hawezi vuka hiyo side ingine ya kupita kwenda shule. Inabidi saa watu wajikakamue wabebe, maybe wengine wanarudishwa kwa nyumba kwa sababu mto inafurika mpaka inafunika mpaka hiyo njia watoto hawezi vuka kabisa.
Kamulu kwa ujumla barabara ni.